Tunaendelea na usomaji wa hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na sasa tupo katika mlango wa 15, mlango unaoitwa almuhafadhatu ala al-a'mal, almuhafadhatu ala al-a'mal, kudumu katika utendaji wa matendo mema. Tumeona hadithi ya Sayyidina Abdullah ibn Amr ibn al-As, mtu ambaye kana min azhadi nnas, alikuwa ni katika watu wakubwa ambao wameipa nyongo dunia na wala hawakuipa thamani ya namna yoyote. Kana talaan lilquran, Abdullah ambaye alikuwa ni katika wasomaji wakubwa wa Qur'an, ambaye alikuwa akimaliza katika usiku mmoja Qur'ani nzima kuisoma. Baada ya kuingia tu wakati wa Isha, baada ya kumaliza kusali sala ya Isha, baada ya kupata chakula chake cha usiku, huyu mtu alikuwa akianza kuisoma Qur'ani kuanzia Suratul Fatiha mpaka anamaliza Suratul Nas, radhiyallahu ta'ala anhu wa ardah. Lakini pamoja na hivyo, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama anamhimiza, anamsisitiza, ya Abdallah, ewe Abdallah, la takun mithla fulan, usiwe kama alivyo mtu fulani. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam lam yadhkur isma almaqsud, lam yadhkur alshakhs alladhi yumathalu ilayhi Abdullah au yundharu Abdullah an yakuna mithlahu. Bwana Mtume hakumtaja huyu mtu ambaye anahadharishwa Sayyidina Abdullah asiwe mfano wake. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam hakumtaja mlengwa ambaye alikuwa anafanya ibada usiku kisha akaacha kufanya ibada hizo. Na ndani yake hapa tunapata dalili au hujja annahu la yajuzu dhikra almuslimi illa billadhi huwa khair, haifai kumtaja Muislamu kwa jambo baya, isipokuwa inatakiwa Muislamu amtaje Muislamu mwenzake katika jambo lililokuwa zuri. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama amemstiri hapa muhusika, wala hakumjaharisha, hakumdhihirisha, na hilo limeshindikana pia hata kwa baadhi au kwa wengi katika wanachuoni wa hadithi, wameshindwa kumtambua huyo fulani ni mtu gani au ni nani ambaye alikuwa na tabia ya kusimama usiku kisha akaacha kusimama usiku. Wa an Aisha radhiyallahu ta'ala anhuma qalat kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam idha fatathu as-salatu min al-layli min waja'in aw ghayrihi salla min an-nahari 12 rak'a, rawahu Muslim. Imepokewa hadithi nyingine kutoka kwa mama Aisha radhiyallahu ta'ala anha wa ardaha, anasema akihadithia tabia ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mama Aisha anasema kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alikuwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam idha fatatuhu salah, inapompita sala ya sunna, min al-layl, miongoni mwa sala alizokuwa akizisali usiku. Wa min al-ma'lum annahu sallallahu alayhi wasallama kana yusalli fi al-layli 11 rak'a. Kinachotambulika katika sunna ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam ni kwamba Bwana Mtume alikuwa kila usiku anaswali rakaa 11. Sasa ikiwa imetokea siku fatatuhu salatu min al-layl, imempita sala katika usiku, hakuisali, akaacha huu uradi wake wa kuswali rakaa 11 kila siku usiku, min waja'in, kutokana na maumivu, au ghairihi, au sababu nyingine yoyote, alikuwa akifanyaje? Salla minan nahari 12 rakaa, alikuwa akiziswali mchana rakaa 12.
anaziswali mchana rakaa 12 na wala si 11, kwa sababu mchana hakuna witiri. Witiri ipo usiku peke yake. Kwa hiyo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa akileta uradi wake pindi anapokumbuka, pindi anapoweza kufanya, pindi anapojihisi sasa anawajibika kukitenda kile ambacho usiku uliopita alishindwa kukitenda. Na hii ilikuwa ndiyo staili ya maisha aliyokuwa akiishi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mama Aisha radhiallahu ta'ala anha wa ardaha anapokea hadithi nyingine au anasema hadithi nyingine kama ilivyokuja katika mapokezi ya hadithi ya Sahl ibn Hisham an ibadati rasuli sallallahu alaihi wasallam. Sahl ibn Hisham anaelezea ibada ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama kwa kusema annahu sallallahu alaihi wasallam ma kana yusalli al-layla ila al-fajr, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallama hasali usiku mpaka inamkutia asubuhi. Alikuwa hana utaratibu wa namna hiyo. Alikuwa akisali baada ya kutoka zake kulala, yani analala alafu anaamka, akiamka anasali kisha analala tena, na wala alikuwa haunganishi katika sala yake ya usiku mpaka ikafika alfajiri. Hii ni hadithi ya Sahl ibn Hisham radhiyallahu ta'ala anhu wa ardah. Anasema annahu sallallahu alayhi wasallam ma kana yusalli ila alfajri, ma kana yusalli al-layla ila alfajr, alikuwa hasali kwa kuunganisha ibada zake za sunna za usiku mpaka inachomoza alfajiri. Hili halikuwa katika mfumo wake wa kiibada. Wama kana yasumu shahran tamma illa Ramadan, na wala alikuwa hafungi mwezi mzima mfululizo isipokuwa katika mwezi wa Ramadhan. Wa kana idha amila amalan lazima, na alikuwa anapofanya tendo hulazimika nalo, anapofanya tendo la aina yoyote hudumu nalo. Hakuwa ni mwenye kukatika katika matendo, hakuwa na tabia ya kukatiza ibada alizokuwa akizifanya. Kama alikuwa utaratibu wake ni kuwasaidia mayatima, basi anadumu na hilo. Kama alikuwa na utaratibu wa kuwasaidia maskini, anadumu na hilo. Kama alikuwa na utaratibu wa kuwasaidia wajane, anadumu na hilo. Kama alikuwa na utaratibu wa kufanya jambo la aina yoyote, basi Bwana Mtume alikuwa akidumu nalo. Na haya ndiyo mafundisho yanayohitajika kila Muislamu ayaweke katika kifua chake. Ukijiwekea utaratibu ambao wewe unatakiwa uufanye katika ibada, basi usiukiuke. Kama kila mwezi unajitolea kumlipa mwalimu mmoja wa madrasa shilingi 50,000, dumu na hilo jambo, dumu na hilo jambo. Kama ulikuwa na utaratibu wa kwenda kuwaona wagonjwa, kuwatembelea wagonjwa, kama ilivyoanzishwa hivi sasa, lillahi alhamdu, yani katika misikiti mbalimbali watu wamejiwekea utaratibu wa kuwahudumia wagonjwa katika mahospitali, kwenda kuwasafisha, kuwafulia, kuwafanyia unadhifu na kuwasimamia, kuwaangalia. Ni amali bora kabisa. Nini kinahitajika? Amali hii idumishwe. Huu ndio Uislamu na haya ndio mafundisho ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anachukizwa sana kumuona mja amefanya amal kisha akaiacha amali hiyo. Hili ni katika jambo ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala halimridhishi, bali Allah Subhanahu wa Ta'ala linamkera kuonekana likifanywa jambo hilo na mja ambaye amemuumba na kumleta katika ulimwengu kwa ajili ya utekelezaji wa mfano wa majambo ya namna hiyo. Mpendwa mtazamaji, mambo ya msingi ambayo tunawajibika kuyazingatia katika huu mlango ni kwamba mwanadamu ambaye anayatekeleza mambo mema na kuyaacha mambo mabaya, yote hayo hufanyika kwa sababu ya hofu Ya kuingizwa katika moto wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anasema katika Suratu Naziat, wa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa. Yoyote ambaye khafa maqama rabbih, anaogopa kisimamo mbele ya Mola wake, anaogopa kusimamishwa mbele ya Mola wake, akaulizwa masala ya aina tofauti, akaulizwa kuhusiana na wakati wake aliutumia vipi katika maisha, kuhusiana na mali zake alizitumia vipi, kuhusiana na ilmu yake aliitumia vipi, kuhusiana na cheo chake amekitumia vipi. Huyu anayeogopa naha nafsa anil hawa, huu ndio wasifu wake. Atadumu katika kuizuia nafsi yake kuingia katika matamanio. Inawezekana nafsi imechoka kutoa kumsaidia yatima, inatamani iache kumsaidia huyu yatima, lakini yeye akang'ang'ana, akasema hapana, wewe nafsi utaendelea katika hili jambo na wala usiliache. Akailazimisha, akaiteza nguvu, akaikokota nafsi yake iendelee kufanya jambo hilo. Mwenyezi Mungu anasema fa innal jannata hiya almawa, hana mja huyu pa kufikia isipokuwa katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, yatakuwa ndio mafikio yake. Ewe mja kipenzi, ewe mpendwa mtazamaji, kwa nini uache kufanya amali njema wakati pepo ya Mwenyezi Mungu bado haijaingia? Kwa nini uache kuendelea kuacha kufanya maasi? Unatakiwa uache maasi muda wote na wala usijiingize katika maasi. Sasa kwa nini unaacha huu utaratibu uliojiwekea wa kuyatenga maasi, ya kujitenga na maasi, muda wa kuwa bado haujanusurika na moto wa Mwenyezi Mungu? Tuweke msimamo katika kudumu katika matendo mema, kwani huko ndiko kunakoitwa ucha Mungu. Allah atuwafikishe katika hayo. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.